Yes, e bwana, kama ambavyo unajua sasa hivi ukitaja wasanii wawili ambao wanafanya poa katika muziki wao ama wasanii wakubwa ambao sasa hivi wanafanya poa kama new generation kutokea nchini Nigeria ya Afrobeats, basi hauwezi ukaacha kumtaja Rema pamoja na Asake, na hii ni kutokana na yale mafanikio ambayo vijana hawa wawili wameyapata kutokea katika muziki wao kwa miaka hii miwili mitatu ambayo imepita, kwa sababu wao ndio performance zao zime outstand. Ongea kuhusu shows, ongea kuhusu streams, ongea kuhusu mafanikio ya muziki kufika mbali katika level ya kimataifa, basi hauwezi kuwataja watu hawa wawili, na of course comparison zimekuwa kubwa na nyingi sana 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 juu ya ufanano wa mafanikio ya vijana hawa wawili. So what's up? Niko hapa kujuza tofauti ndogo sana ambayo inakuja kuleta tofauti kubwa sana baina ya watu hawa wawili katika muziki wao, na hii ni kutokea hapa hapa The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi South Boy, na mimi nakujuza haya yote nikihakikisha kwamba haupitwi na chochote, haupitwi na lolote. So cha kufanya, endelea kustick around na sisi hapa hapa kwa kugusa maneno mekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini kama bado hujafanya hivyo, na of course kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa. Endelea kulike kwa content hizi, lakini pia hakikisha kwamba unaacha comment hapo chini ili tuendelee kwenda sawa, usipitwe na chochote. Now, tukirudi moja kwa moja katika mwendelezo wa mastori haya ya town, hii ni kumuhusu Rema pamoja na Asake, ambapo ufanano umekuwa mkubwa na of course comparison zimekuwa kubwa sana sana sana, na hii ni kutokana na ufanano wa mafanikio yao kama vile ambavyo nimekujuza hapo mwanzo, na why imekuwa hivi, na hii ni kutokana na ufanano wa mafanikio yao kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo. Kuna vitu vingi sana ambavyo wanafanana watu hawa. Kwanza wanafanya vizuri katika kipindi, wapo katika peak kwa wakati mmoja, kwa maana ya kwamba kama kipindi ambacho Davido pamoja na Wizkid walikuwa katika peak kwa pamoja, ndio tunaweza tukawazungumzia sasa hivi Rema pamoja na Asake. Now, Rema mafanikio yake yapo vipi? Rema tangu atoke mwaka 2019 kama sio mwaka 2020, of course amekuwa chini ya maji mpaka mwaka 2023 ambapo amekuja kuperform ngoma yake ya Calm Down, ambayo hiyo ni ngoma ambayo ina mafanikio katika muziki wa Rema, na sidhani kama kuna ngoma nyingine ambayo ina mafanikio katika muziki ama career ya muziki wa Rema kama hiyo. Nadhani na wewe pia utaungana na mimi kuhusiana na hilo, kwa sababu mafanikio yake ni outstanding, yamezidi career nzima ya muziki wa Rema tangu ameanza mpaka sasa hivi. Of course ngoma imempeleka global sana, na of course amepokea recognition kubwa sana kutoka maeneo mbalimbali ambayo yanaheshimika katika swala zima la kimuziki, na hapa hautoacha kutaja mafanikio yake katika shows ambazo amejaza mpaka sasa hivi. Rema alipo anamiliki title ama anamiliki rekodi ya kuwahi kuijaza O2 Arena. Kama tunavyojua, kujaza O2 Arena si mchezo, ni moja ya venue ambayo inapatikana pale UK, London au sio? Ni moja kati ya venue ambayo inaheshimika sana katika swala zima la muziki. Wasanii wakubwa wengi sana wamepitisha majina yao pale kwenda kujaza uwanja ule ili kujipatia title hiyo, na of course inakuwa inamletea heshima kubwa sana. So kwa Rema naye pia amekuwa na heshima hiyo kutokana na kwamba amekusha jaza uwanja huo. Now Rema pia mwaka jana amefanikiwa kufanya performance katika sherehe zile za ugawaji wa tuzo za Ballon d'Or, au sio? Moja kati ya event kubwa sana ya kimpira duniani, kwa sababu ile ndiyo tuzo ultimate kabisa, tuzo kubwa zaidi kuwahi kutolewa katika level ya mpira, katika level ya mchezo wa mpira wa miguu. So you can imagine Rema kupewa nafasi ya kufanya performance pale na kubwa kiasi gani. Now tuende kwenye point yetu. Point ni kwamba Rema yeye anachaji dola milioni 1 kama ukimtaka kwa international performance katika venue yoyote pale hapa duniani, na hiyo ni kutokana na mafanikio ambayo ameyapata hivi karibuni. Lakini inasemekana mpaka kuanza kwa mwaka 2023, kabla Rema hajaperform ngoma ile katika tuzo ile za Ballon d'Or, Rema alikuwa anachaji kiasi cha shilingi dola 200,000 kwa performance moja. So that means kwamba sasa hivi mambo yamebadilika, ana uwezo wa kuchaji mpaka dola milioni 1 kwa performance ambayo ataenda kuifanya nje. Now kwa upande wa Asake vipi? Asake naye pia mafanikio yake ni hayo hayo, amejaza O2 Arena of course, mafanikio yake ya streams ni makubwa, of course amepata recognition kubwa sana, amekuwa nominated kwenye tuzo kubwa kama za Grammy mwaka huu tumeona. Of course hajapata, lakini of course hiyo ina mark kwamba alifanya kitu fulani katika game yake ya muziki. Now Asake yeye kwa mafanikio haya ambayo ameyapata kuwa nominated kwenye matuzo na vitu vingine kama hivyo, Asake yeye anachaji mpaka dola 500,000 katika performance yake moja ambayo anaifanya internationally, na hii imekuwa confirmed, na hii ni kutokana na mafanikio ambayo ameyapata kwenye muziki wake ya hivi karibuni. Asake hakuwa anachaji dola 500,000 hapo mwanzoni, lakini sasa hivi anachaji dola 500,000, na hii ni nusu ya ile pesa ambayo utamchaji Rema atachaji pale ambapo utakuwa umehitaji performance yake katika level yoyote ile ya performance ambayo unahitaji aende akaifanye show ama performance sehemu yoyote ile ambayo wewe unamhitaji. So tofauti yao ndio iko hapo kwenye swala zima la mtonyo, ya kwamba Rema anachaji milioni 1, lakini Asake yeye anachaji dola 500,000 kwa yule yote ambaye atacheza performance yake. So that's the difference kuhusiana na watu hawa wawili, difference ambayo inakuja kuleta tofauti kubwa sana baina ya wasanii hawa wawili. Huenda Asake labda akapanda ama Rema akashuka ama ikawa tofauti. So niko hapa kujuza hayo yote. Hii ni The Highlands Creations East Africa na mimi ni Southboy, niko hapa kujuza hayo yote bila kupitwa na chochote. So hakikisha kwamba umesubscribe hapa chini, lakini pia hakikisha kwamba unaendelea kulike, comment au unaendelea kulike na comment katika video hizi ili tuendelee kwenda sawa, na kama usipitwe na mastori makali na kabambe kabisa kama haya ambayo nakuletea muda huu. So thank you so much kwa kuendelea kusikiliza hii. Hakikisha kwamba unaendelea kustick around hapa hapa ili usipitwe na chochote, usipitwe na lolote. Thank you so much na endelea kustick around.